Yuko mtu ambaye huwa anaota ndoto, anaota ndoto, anaota ndoto, anaota ndoto, anaota ndoto za vitisho sana, za vitisho mbaya, ndoto mbaya, ndoto za vitisho, ndoto mbaya za vitisho, za vitisho. Na zimekuwa zikibeba ujumbe, zimekuwa zikibeba ujumbe ambao unatakiwa utimie kwenye maisha yake, unatakiwa utimie kwenye maisha yake. Na wakati mwingine umekuwa haujui namna ya kushughulikia, umekuwa haujui namna ya kushughulikia, lakini ni mbaya kiasi kwamba ukiamka unaogopa, ukiamka unakuwa na hofu, ukiamka unapata hofu, siku yako nzima inakuwa ni ya mashaka kwa sababu ya ndoto ambayo uliiota usiku. Kuna mtu amekuwa akipitia haya matatizo, kuna mtu amekuwa akipitia hii changamoto, si tu kuota, lakini ndoto inakusumbua mpaka panakucha, na ndoto inakuletea hofu siku nzima. Ndoto inakuletea hofu siku nzima, haibaki tu usiku utakapoamka basi imepotea. Unajikuta unaendelea na ile hofu. Kuna ndoto ambayo unaiota unajikuta unaendelea na ile hofu, na ile hofu ndio inakufanya hata siku yako inakuwa mbaya. Ile hofu inakufanya siku yako inakuwa ya kawaida. Unabaki kuwa ni mtu ambaye unakuwa na mawazo sana. Kuna vitu unavitafutia masuluhisho, kuna vitu unatafuta masuluhisho kwenye maisha yako, na kumekuwa kuna ndoto za mashaka, ndoto za hofu, ndoto mbaya ambazo zinakuja na zinataka zitimize jambo fulani, na hilo jambo litatimia kwa sababu ya hofu ambayo utaifungua ndani yako. Kwa hiyo adui anakuletea hofu kupitia hiyo ndoto ili apate mlango wa kuingia na kukutawala, ili apate mlango wa kuingia na kutema sumu yake, ili apate mlango wa kuingia na kuachilia uharibifu, ili apate mlango wa kuingia na kuachilia maovu. Adui anatengeneza mlango wa hofu kwenye maisha yako, na ndio maana unapoamka hofu inaendelea kutanda, na ndio maana panapokucha hofu inaendelea kubaki. Pamoja na kwamba umeota usiku, lakini panapokucha unabaki na hofu. Unaweza ukasahau hata ndoto, lakini hofu itabaki pale pale. Unaweza ukaisahau ndoto uliyoota, lakini hofu itabaki, hofu itabaki. Na adui amekuwa akitumia hii njia, amekuwa akitumia huu mtego, amekuwa akitumia hii kanuni ili aweze kufungua mlango ndani ya maisha yako na aachilie balaa, aachilie maovu, aachilie dhambi, aachilie shida, aachilie changamoto ambazo zitakutawala katika jina la Yesu Kristo. Lakini tunakataa roho za hofu, tunakataa roho za hofu, tunakataa roho za hofu ambazo zinatengenezwa na ndoto, roho za hofu ambazo zinatengenezwa na ndoto, ile hofu ambayo inatanda, ile hofu ambayo inabaki kwenye ufahamu, ile hofu ambayo inaingia kwenye moyo wako, ile hofu ambayo inautesa moyo wako, ile hofu ambayo inaletwa na ndoto mbaya. Ninaikataa hiyo hofu kwenye maisha yako, ninaikataa hiyo hofu kwenye maisha yako, na namna yoyote ile ambayo adui anatumia kutengeneza mlango, kutengeneza mlango kwenye ulimwengu wa roho, ili aweze kukukamata, ili aweze kukupata, ili aweze kukushika. Ile hofu ambayo inabaki kwako inatengenezewa mlango, na ninaikataa hiyo hofu, ninaikataa hiyo hofu, ninaikataa hiyo hofu. Ndoto zinazoleta hofu, ndoto zinazoleta hofu, ndoto zinazoleta hofu, ndoto ambazo hazibaki kama ndoto, ndoto ambazo hazibaki tu usiku, ndoto ambazo hazibaki kama ndoto, zile ambazo zinaleta hofu, zile ambazo zinaleta mashaka. Unaanza kupata hofu, unaanza kuogopa sasa, unaanza kuogopa sasa, kwa sababu umeota kitu, kwa sababu umeota jambo. Ile ndoto ambayo imebeba hofu nyuma yake, ninaikataa hiyo hofu, ninaikataa hiyo hofu, ninaikataa hiyo hofu kwa mamlaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ndoto zote mbaya, na ndoto zote mbaya ambazo zinakutesa na kuachilia mashaka na kuachilia hofu, ninapitisha damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu mahali popote ambapo amepata kibali, mahali popote ambapo amepata kibali, ile hofu uliyoiruhusu na ikafungua mlango, ninapitisha damu ya Yesu, ninapitisha damu ya Yesu. Rapanda rabosi indo rabo kayanda rabasheteria baseketerebosi.